Bwana Mungu wako akuamuru uishike Sabato. Maana usiseme tunashika Jumamosi, na haya masharti yake na maelekezo yake ufanyeje? Uyafate. Asiweko mfanyakazi yoyote ndani anafanya kazi. Sasa wewe unalazimisha kwenye Jumapili. Mimi sijafika kwenye Jumapili kwanza. Tutafika huko.
Tutupa hapa bwana na mchungaji, mmoja wa walimu wa neno la Mungu, mmoja wa walimu wa Kikristo. Atajitambulisha mwenyewe, atasema anafanya kazi katika kanisa lipi. Na leo mada kubwa ambayo tutakuwa tunaongelea ni kuhusiana na Sabato ya sasa, Sabato ya sasa ambayo wanadamu ni kama tumeikimbia. Wenyewe wanasema tumeikengeuka na kufuata mafundisho ya Roma na kuikimbia Sabato. Mwalimu, habari za leo?
Salama za wewe?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Unaweza ukajitambulisha kidogo, waumini, watazamaji waweze kujua na wajue wanajifunza kutoka kwa nani.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Daudi Kaisi wa kanisa la Hermon International, tuko Kinondoni Mkwajuni. Yeah.
Sawa. Somo kubwa ambalo nilitamani leo tujifunze ni kuhusiana na Sabato, kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko kwamba tumeyakimbia yale mafundisho ambayo Mungu alitupatia, kwamba Mungu baada ya kutuumba akatupa namna gani tunaweza tukaishi, na akatupa jinsi gani tunaweza tukaishi sisi kwa sisi na jinsi gani tunaweza tukaishi na yeye. Akatuwekea amri za kuweza kumwabudu yeye na kumtumikia, akatuwekea amri ambazo sisi kwa sisi tunaweza kutendeana ili tuweze kuishi vyema. Na moja ya kitu ambacho tumewekewa kwa ajili ya kuishi na yeye ni Sabato. Akasema nafikiri ni amri ya 4, wengine wanasemaga ni amri ya 3, kwamba fanya kazi siku 6, siku ya 7 pumzika, kwa sababu ni pumziko la Bwana Mungu wako, mwabudu yeye na umtumikie yeye tu. Tunaweza tukaanzia hapo, mchungaji.
Asante, umesema vyema. Mungu wakati anaanza safari na wana wa Israeli aliwapa maelekezo. Aliwapa maelekezo ya namna ya kuabudu, namna ya kuishi, namna ya kuenenda. Lakini swala la pumziko halikuanza kwenye Kutoka 20 mstari wa 8, maana ndio liko pale mstari wa 8 mpaka wa 11. Lakini swala la pumziko lilianza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3. Mungu anasema alipofanya, labda tusome kwa sababu hili ni somo kidogo, lazima tupitie, tusiseme kwa maneno yetu. Najua vitu vingine hutakiwi kusema kwa nini? Kwa maneno yako matupu. Unatakiwa uwe na neno, unukuu neno. Anasema basi mbingu na nchi zilipomalizika na jeshi lake lote, na siku ya 7 Mungu aliimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe. Siku ya 7 akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu alipofanya zile kazi za kuumba, amemaliza kuumba, sasa anasema akastarehe, akapumzika. Ndio maana neno Sabato maana yake kwa Kiebrania ni Shabati. Shabati maana yake pumziko. Pumziko ama siku ya kupumzika ya kila juma. Kwa Wayahudi ilikuwa hivyo. Ilikuwa ni siku ya nini? Ya kupumzika, ambayo nimesema inaanzia kwenye hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3 hasa ndo tumeusoma. Lakini unaweza ukasoma kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 22 hadi 30. Inazungumzia hiyo hiyo kupumzika na kanuni zake. Unaweza ukasoma sasa pia Kutoka 20 mstari wa 8. Kutoka 20 mstari wa ngapi? Wa 8. Unaweza ukasoma pia Kutoka 31 mstari wa 15. Kutoka 31 mstari wa 15. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa yanazungumza kupumzika, kwamba baada ya kufanya hizo kazi na nini, walitakiwa wafanyeje? Wapumzike. Kwa maana wafanye kazi siku 6, ile siku ya 7 walipaswa kufanyaje? Kupumzika, wasifanye kazi. Sasa walipaswa kupumzika, wafanyeje?
Maana kuna maelezo yale kwamba wamwabudu yeye tu.
Walipaswa kupumzika ili wamwabudu Mungu. Kwa hiyo lengo la Mungu lilikuwa kwamba akili zao zote na mawazo yao yote yalenge kumwabudu Mungu hiyo siku. Lakini kulikuwa na masharti.
Kumbuka hapa tunazungumzia Sabato ya Wayahudi, hatuzungumzii Sabato ya Wasabato wa sasa. Kwanza naomba nieleweke hivyo, maana si kama umeelewa hapo au una swali hapo.
Hapo najiuliza kama unaposema Sabato ya Wayahudi, ni Sabato ya Wayahudi au ni Sabato ya Mwenyezi Mungu?
Aha. Ni Sabato waliopewa Wayahudi kumwabudu Mungu. Kumbuka kuna Sabato na kuna Wasabato. Sawa? Wasabato na Sabato ni vitu viwili tofauti. Wasabato maana yake ni watu wanaokusanyika siku ya Sabato, ambao tunasema Wasabato. Sawa? Adventist hawa. Sasa hawa ambao unawaona leo hawa, sawa, na ukiwaona Wayahudi wenyewe ni vitu viwili, maana mpaka leo wapo wenyewe wanaoishika Sabato. Tutaona kidogo huko mbele mwandishi na watu wako wataona wako wanaoishika Sabato. Unajua haya mambo unapotaka kuyafundisha usiyafundishe kwa mhemko wa mapokeo, usiyafundishe kwa upendeleo, uyadadavue jinsi yalivyo, kwamba Sabato, ndio maana nimekuonyesha kwamba ilianzia wapi. Sawa, ilianzia Mungu mwenyewe anasema tupumzike, maana yeye akapumzika. Alipokuja huku kwa Wayahudi sasa, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wameshatolewa Misri, sasa wako kwenye mlima Sinai, ndio wanapewa taratibu za kuabudu. Kumbuka walishapotezaga taratibu za kuabudu. Sawa, eh? Walipoenda Misri maana yake walipoteza nini? Taratibu za kuabudu. Sasa wanarudi Kanani sasa. Wanaporudi Kanani, Musa anamwambia sasa, Bwana, hawa watu waambie wanatakiwa kuabudu. Wanaabuduje? Wataniabudu mimi siku ambayo itakuwa ni siku ya kupumzika. Siku ya kupumzika ambayo itakuwa inaangukia Jumamosi. Kumbuka kwenye Biblia wakati huko hakulikuwa hakuna neno Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kulikuwa na siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Ndio kwenye Mwanzo kunasema Mungu akaumba, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Sawa. Anaendelea hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo mpaka akasema siku ya saba. Kwa hizi siku tulikuja kusema sisi Jumamosi, Jumatatu ni baada ya mabadiliko sasa ya kikalenda, zinapewa sasa majina sasa kwamba hii Jumamosi hii siku ya saba itaitwa
Majina. Jumapili.
Jumapili. Sawa?
Siku ya saba itaitwa Jumamosi.
Jumamosi, siku ya saba itaitwa Jumamosi. Siku ya kwanza ya juma itaitwa Jumapili. Umenielewa vizuri? Sasa huko tutafika kwa kama Mungu akitujalia. Kwa hiyo unapotaka kuyafafanua haya mambo, usiyafafanue kwa muhemko wa kidini, wa kimapokeo, wa kiupendeleo. Kinachokwamisha mafundisho haya ya Sabato, kinachokwamisha mpaka watu wanarumbana na kurumbana, ni kwamba watu wote tunaotaka kufundisha masomo haya tunafundisha tukiwa na aim zetu. Yaani mimi nafundisha tayari nina lengo langu, na yule anafundisha tayari na lengo lake. Yule anafundisha anachotaka tu akwambie umevunja Sabato. Yaani atakufundisha msabato huyu wa sasa, sawa, atakufundisha Sabato akiwa analenga kukwambia umevunja Sabato.
Saba. Lakini si ni kweli unakuwa umevunja?
Sasa inataka sasa, ndio maana tutakapofika utaiona kwamba je, tulivunja au nani alivunja? Ilivunjwaje au iliharibikaje au iliendeleaje? Maana lazima hivyo vitu, ndio maana kwamba ukividadavua vizuri wala haina ugomvi wala haina shida, lakini inapata ukakazi kwa sababu tunaofundisha tunakuwa, nimekwambia, na nini, na malengo yetu. Baada ya kuifundisha kweli jinsi ilivyo kwamba Sabato ilianzaje, iliwalenga watu gani? Iliwalenga Wayahudi. Sawa, walikuwa na ibada yao, wanatakiwa kukutana Juma ngapi? Jumamosi. Ni kweli kabisa, wala sio uongo. Wanakutana juma ngapi? Jumamosi. Kwa maana sasa, maana kwa wakati wao walikuwa waiti Jumamosi, walikuwa wanaita siku ya saba.
Wanaita siku ya saba.
Si umenipata? Ehe, wanaita siku ya nini? Ya saba. Kwa hiyo sasa Sabato ilihesabiwa kuanzia Ijumaa jioni Kwenye saa 12 inaanza kuhesabika pale kwamba hapa sasa tunaelekea na kikanuni sio kwamba ilikuwa ukisema saa 12 ilikuwa sio, maanake wao Wayahudi walikuwa na hesabu masaa, ikifika saa 6 siku imeisha.
12. Saa 6 mchana au usiku,
Si tumehesabu kwa mfano tuseme sasa hivi ni asubuhi, tumesema asubuhi inafika saa 6, maanake ni siku nyingine inaanza. Na ndio maana ukiangalia si inaanza Ijumaa. Maanake Ijumaa Wayahudi walitakiwa waanze maandalizi ya kwenda kwenye kusanyiko. Sawa? Wanasafiri. Ikidondoka tu Jumamosi hawaruhusiwi kutembea.
ambayo ndio saa 12 sasa, au kabla ya saa 12.
Kabla ikifika saa 12, maanake kwamba saa 6 hii imepita, sinaeleweka hapa. Saa 6 imepita hapa pap, ina maana ni Ijumaa hii inaenda. Inapofika saa 12 jioni, maanake siku ya Sabato imeshafanyaje? Imeshaingia. Wasabato Wayahudi hawakuruhusiwa kufanyaje? Kutembea. Hapo walipo watakaa wasubiri mapambazuko, waendelee na ibada mpaka mchana majira ya saa 6 tena. Ikifika saa 6, saa 6, saa 7 hapo wamemaliza Sabato, wanaweza kuanza kurudi walikotoka, wanaweza kula, wanaweza kufanya kitu. Kwa hiyo ilikuwa na nani zake. Sasa sijui huko tunaweza tukaingia sana, lakini niseme kwamba Sabato ilikuwa inahusu Wayahudi kwanza. Wayahudi kabisa, jinsi Mungu alivyowapa utaratibu wao na kanuni zao, kwa sababu ilikuwa sio kitu chepesi. Sabato ina masharti mengi ambayo mimi nikiwatazama ndugu zangu wa sasa hawa, hakuna anayeifanya. Hakuna, tunaigiza tu. Yaani tukitaka kuifundisha kweli, ngoja nikupe mfano mmoja tu kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Sikiliza, Mambo ya Walawi 19 mstari wa 19. Sikiliza hiki kitu, kisa hichi hapa kidogo kwenye kitabu cha Mambo ya nini? Walawi. Hizi ni kanuni za Sabato hizi. Sawa? 19:19 inasema hivi. Inasema hivi: mtazishika amri zangu, usiwaache wanyama wako wa mfugo wakazaana kwa namna mbalimbali. Hiyo ni Sabato hiyo. Ni sheria ya Sabato hiyo, unajua. Usiwaache wanyama wako wakafanyaje? Wakazaana kwa namna mbalimbali. Mkato. Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja. Shamba halikutakiwa upande maharage na mahindi. Kama ni maharage ni maharage tu. Kama ni mahindi ni mahindi tu. Sawa sawa, eh? Wala usivae mwilini mwako nguo ya namna mbili.
Okay.
Usivae nguo, usivae nini? Usivae wala usivae mwilini mwako nguo ya namna mbili zilizochanganywa pamoja.
Hiyo inamaanisha
Yaani wewe nguo yako ukivaa, wewe kwa mfano hapo umevaa shati na hiyo shati yako ilivyo, inatakiwa hiyo shati isiwe na alama yoyote.
shati na jezi. Okay.
Yaani kama ni nyeupe ni nini? Ni nyeupe kuanzia shati mpaka suruali yake. Ndio maana Wayahudi ukiwatazama walikuwa na mavazi yao, wana makoti yao hivi meusi. Sawa? Wana vibarakashia vyao. Wale hasa wale maarabi wale, walimu wale. Sawa, eh? Wanavaa namna ile. Walikuwa na mavazi yao hasa siku ile ya Jumamosi kabisa, ndio kabisa kabisa yenyewe sasa ndio hawataki kabisa kuchanganya nguo. Sasa unaweza ukaenda huko ukamuuliza mtu leo ukivaa nguo nyeusi na nguo ya ndani utavaa nyeusi?
Hapana. Okay.
Akichanganya tu pale kashavunja amri za Mungu. Na ndio maana hivi vitu nimesema tunahitaji kufundishana kwa upendo na kwa ukweli na kwa uwazi. Kwa hii ilikuwa moja ya kanuni ambazo zilikuwa ni ngumu. Sawa? Zilitaka sana commitment ya hali ya juu.
Ngoja kwanza mwalimu. Hizo hapo ulizonisomea ni kanuni zinazohusu Sabato au ni kanuni za nini?
Zinazohusu Sabato, amri za Mungu, kwa sababu amri, unaposema amri maana yake inajumuisha na Sabato ndani yake.
Sawa.
Ya amri zote 10 zile.
Amri zote 10 pamoja na sabato yake, maagizo, kwa sababu zile amri ndani yake kunatengenezwa kama kanuni au sheria zingine. Kumbuka kulikuwa na amri 10. Sawa. Halafu kulikuwa na sheria 611. Wayahudi walipaswa zote wazishike.
Hizi sheria huwa sielewi zilitoka wapi. Sababu yale maelezo ya Mwenyezi Mungu katika zile amri yale mawe mawili zipo 10 tu, maelezo yake ni machache. Hizi amri zingine hizi za kusema sijui mpige mwenzako kwa mawe, sijui jicho kwa jicho.
Musa alipewa. Ndio zilikuwa zinatengenezwa, ni kama serikali. Serikali sina katiba. Sawa. Ndani ya ile katiba kuna sheria zimeainishwa sasa. Halafu kuna kanuni zimeainishwa. Vitu vingapi hivyo? Katiba ni sheria mama. Halafu inazalisha sheria zingine, sawa, zinazoruhusu utendaji kutoka labda serikali za mitaa, serikali za vijiji na kadhalika na kadhalika. Halafu kunakuwa na kanuni. Zile kanuni zinarahisisha utekelezaji wa nini? Wa sheria. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwenye Biblia walipokuwa wanapewa zile sheria, walizopewa amri, wakapewa amri 10. Sawa. Baadaye wakatengenezewa tena nini? Kanuni. Sawa, zinazokwenda kuwafanya kwa mfano wakisema usiwe na miungu mingine. Sasa zinashuka kanuni kadha wa kadha zinazokulazimisha sasa ufate hicho kilichosema usiwe na miungu wengine. Ukikosea zile kanuni, maana yake na sheria umefanyaje? Umeivunja. Ukikosea zile amri, amini zile sheria, maana yake amri umefanyaje? Umeivunja. Si inaeleweka? Kwa hiyo amri zile 10 zina sheria zake, zina kanuni zake. Sawa. Musa anapewa nini? Sheria zingine zinazowafanya Wayahudi wakae huko ndani kwamba moja tu ukiikosea unaenda kwenye amri, maana kwenye katiba kule, kwenye katiba umeshaharibu. Si umeelewa? Ehe. Ndio maana tutakapoona huko mbele Wayahudi, Yesu alipokuja akaponya siku ya Sabato, ulikuwa ugomvi mkubwa sana, kwa sababu ilikuwa uruhusiwi kufanya kazi. Moja ya kufanya kazi ulikuwa uruhusiwi hata kuwasha moto. Si unanielewa?
Hizo ni moja ya masharti ambayo yalikuwa ni magumu sana ya Sabato ambayo tumeyasoma. Tuendelee mwalimu.
Ngoja tuone uruhusiwi kuwasha moto, maana tusiseme kwa maneno yetu. Kutoka 35 ule mstari wa 3. Kutoka 30 na ngapi? 35 ule mstari wa 3. Anasema hivi. Kutoka sura 35 ule mstari wa pili. Anasema, tuanzie wa pili, anasema hivi: fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa siku takatifu kwenu. Ni sabato ya kustarehe kabisa. Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote yoyote katika siku hiyo atauawa. Ni sabato hiyo. Masharti yake ni haya: siku 6 fanya kazi, siku ile ya sabato usifanyeje? Mtu yoyote asifanye kazi. Ehe. Yoyote akifanya atafanyaje? Atauawa. Mstari wa 3, hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya sabato. Maana hakuna kupika hapo. Sawa, hamtawasha moto. Mstari wa 4 anasema, kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia neno hilo ndilo aliloliamuru Bwana, akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Hiyo tunaweza tukaacha nao kwa sasa, lakini ndio aliloliamuru nani? Bwana, kwamba Siku ya Sabato msije mkafanyaje? Mkawasha hata moto. Maana yake hakuna mnachotakiwa kukifanya siku ya Sabato. Sasa swali katika uhalisia kabisa, watu walitimiza haya mambo yote kwa 100%?
Labda hiyo ya kupika, naonaga wa Sabato wanafuata, huwa wapiki siku ya Sabato.
Wanapika juma ngapi?
Wanapika Ijumaa kabla haijaingia Sabato.
Wanakula nini?
Wanakula viporo, yes. Wengi naona wanafanya.
Sasa wengi hawa wanaofanya hiyo ni sehemu ya kwanza. Kuvaa mavazi, wote wanavaa mavazi ambayo rangi moja.
Hapana.
Maana hapo tayari kashaingia kwenye mgogoro wa kanuni za Sabato na sheria za Sabato. Sawa? Kanuni na sheria. Sawa? Anakuwa ameshaingia kwenye mgogoro. Kama tunataka kujifunza ukweli, yani tuende hatua kwa hatua, tujifunze kitu hiki pole pole. Na somo hili hutaki kuwa na haraka nalo. Ukiwa na haraka nalo utakosea. Sawa mpendwa mwandishi? Unatakiwa ende hatua kwa hatua, kwamba tumeanza hivi, ni siku ambayo Mungu aliitamka kabisa watu wastarehe, na yeye alistarehe. Sasa neno kustarehe ni pana, lakini ndani yake yeye akatuwekea nini? Ibada. Kwamba Wayahudi wanapostarehe hiyo siku, akili yao, mawazo yao, nia zao, sio unasali dakika mbili nataka niende kazini. Ilitakiwa wasali, akili yote iwe kwa Mungu, mawazo yote yawe kwa Mungu. Na kama walisali, tutakuja kuona mbele Wayahudi walifeli. Kwa sababu gani? Anasema kwenye kitabu cha Waebrania, anasema hivi, baba zenu walifeli, walishindwa, maana wao ile Sabato hawakuichukua katika imani. Kwa sababu ukiichukua Sabato katika imani, maana yake inataka uabudu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwamba yani ninachokiwaza hapa sasa hivi nawaza Mungu tu, siwazi pesa, siwazi deni. Na ndicho Mungu anachokitafuta pia mpaka sasa, kwamba unapoenda kumwabudu Mungu usiabudu wakati unawaza maharage, usiabudu wakati unawaza kodi ya nyumba. Mwabudu Mungu kwamba yupo. Mawazo mengine ya madeni weka pembeni, mpaka akili ikubali kwamba ndani yangu hakuna wazo la deni, na kweli nadaiwa, lakini hapa sikuja kulia madeni. Hapa nimekuja kumpa Mungu sifa, unastahili wewe. Ibada sio kupiga porojo. Ibada sio kupiga makelele. Ibada sio kutabiriana. Ni zaidi ya kutabiriana, ni zaidi ya kupiga makelele, ni zaidi, yani ni kukaa kwenye utulivu fulani. Wakati mwingine mtaimba ndio, mtasifu ndio, mtaabudu ndio. Mnaabudu nini? Mnaimba nini? Mnasifu nini? Mnashukuru nini? Maombi gani mnayoomba? Ni maombi haya Mungu huwa adui zangu? Ni Mungu, nimekuja kukuabudu wewe, ni mkuu. Maanake akili ikubali Mungu ni mkuu, mawazo yakubali Mungu ni mkuu, nia ikubali kwamba Mungu ni mkuu, dhamira yangu ikubali kwamba ndicho Mungu alichokuwa anakitafuta sana. Tutakapofika huko mbele utaona Mungu alichokuwa anakitafuta kwenye Sabato ni siku. Ndicho kinachowagonganisha hapa. Watu wanahangaika na siku baada ya kuhangaika na wazo la Mungu. Mungu alichokuwa anakitafuta kwenye Sabato ni siku. Mungu alichokuwa anakitafuta kwenye Sabato ni sheria, ni amri, ni kanuni. Alichokuwa anakitafuta Mungu ni moyo wa mtu uweze kumwabudu kwa usahihi. Utulize akili. Jumatatu, juma ngapi nimehangaika, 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 nimetaabika. Siku hiyo mahangaiko yangu niyaweke pembeni. Nimuone Jehova, nimuone Yawe, nimuone Adonai. Yuko hapa mbele yangu na mimi niko kwake kwa imani. Simuoni kwa macho ya nyama, lakini muone kwa imani.
Tupo sahihi kwa kutoifuata Sabato, kwa kutoishika Sabato, kwa kutoitunza Sabato, tunakuwa tupo sahihi kwa sasa.
Tutafika. Una haraka kidogo. Huyu mwandishi wetu ana haraka kidogo. Tutafika huko kwamba je, tuko sahihi? Na tukisema hatuitunzi bado tutakuwa tunakosea. Ndio maana inahitaji, nimesema haya mambo yanahitaji shule.
Okay. Hayo mambo ambayo tunasoma hapa naona ni magumu sana kwa sisi wanadamu wa sasa, au hata Wayahudi wenyewe yalikuwa magumu. Mungu anataka bado tuendelee kuyafuata au hayo tusiyafuate?
Tutayaona mwanangu. Tena yameboreshwa. Yameboreshwa kuliko tunavyofikiri sisi. Sawa.
Katika zile amri 10 za Mungu kuna amri ambazo tunaweza tukazivunja tu na isiwe shida.
Unaivunjaje? Yesu amesema zile amri zimebeba. Yesu alipoulizwa swali kama hilo, alisema amri. Myahudi mmoja alimuuliza mwanasheria, akamuuliza nifanyeje ili niweze kurithi uzima milele? Yesu akamwambia wazijua amri? Yule bwana akasema toka utotoni mwangu nimezishika. Yesu akamwambia umesema vyema. Maana yake Yesu alimuona kwamba uko sahihi. Akamwambia sasa umepungukiwa na jambo moja, kauze mali zako uwape nani? Mtihani ukaanzia hapo. Huyu jamaa tajiri, mtihani ukaanzia hapo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Yesu mwisho akasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia uzima milele. Anachokitafuta Yesu sio amri, kama nilivyokuambia, anatafuta zaidi ya amri.
Lakini na amri ziwemo.
Zipo kama kawaida. Ndio maana kule baadaye akasema, baadaye alimuuliza amri iliyo kuu ni ipi? Yesu akaziainisha hizi. Yaani zile amri 10 zile zikabebwa katika amri hizi. Akasema amri iliyo kuu ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri ya kwanza. Na ya pili yafananayo nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Zile amri mbili ukizidadavua unakutana amri ya kwanza mpaka ya tano. Ile ya kwanza ile, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kule kwenye amri anasemaje? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hapa Yesu anakuja kuitengeneza kwamba sasa ni zaidi ya kusema usiwe na miungu mingine. Anasema mpende Bwana Mungu. Maana unaweza ukasema, unaweza ukawa na nini? Ukasema kwa nini Yesu alisema hivi? Ile kule anasema usiwe na miungu mingine. Yesu hapa anaboresha, anasema mpende Bwana Mungu wako. Maana yake unaweza ukawa una Mungu lakini usimpende. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Unaweza kuwa na Mungu lakini usimpende. Na unaweza ukampenda lakini sio kwa moyo wote. Yesu anataka usacrifice moyo wako, usiwe na kadudu kengine, usiwe na chembe nyingine, sijui Mungu huyu si nina mashaka naye. Huyu Mungu Yehova katika Yesu Kristo, maana yake uwe na uhakika naye kwamba huyu ndio Mungu. Hata wakinipiga risasi, huyu ndio Mungu. Hata wakiniua, huyu ndio Mungu. Nampenda huyu Mungu, namjua huyu Mungu kwa moyo wangu wote. Unajua moyo ndio unaamuaga, eh? Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu, maana ndani yake una ugonjwa wa kufisha. Ndio maana sasa kwa moyo wako, halafu anasema akili, matumizi ya ufahamu kwa akili zako zote. Maana yake kiwango chote ulichonacho cha akili kinatakiwa kimpende Mungu kwa akili zako zote. Alafu nguvu, uhai wako ulio nao, nguvu zote, uhai ulio nao, ule uhai unatakiwa umjue Mungu, mwili umjue Mungu. Kwa ni zaidi ya kusema ile amri. Yesu akaja akazitengeneza katika zile amri, akaweka nini? Halafu akasema hivi, hizi amri mbili hutegemea torati yote na manabii. Maana yake hizi amri ndio zimebeba torati yote, zimebeba amri yote. Zimebeba nini? Hutegemea torati yote na manabii. Zimebeba, maana yake sheria zote zile ziko ndani ya vitu hivi tu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote na kwa roho yako yote. Halafu mpende jirani yako. Maana ukimpenda jirani unafuata yale, hutatamani vya mtu, hutazini, hutaiba, hutasema uongo. Vyote utakuwa umempenda. Nakupenda wewe, nakupenda wewe, sitakudhulumu, sitakuibia. Najua wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mtoto wa Mungu mwenzangu, ni msafiri mwenzangu. Hapa duniani tunapita, tunakwenda mbinguni. Maana yake hutamfanyia ubaya mtu yoyote chini ya jua. Kwa Yesu akazikonvert zile amri 10 kwenye maamri hizi mbili. Hajazivunja.
ila amezipanua. Si umeelewa? Hajaivunja Sabato, ila ameipanua kutoka kwenye mwili kwenda kwenye roho. Anasema katika Yohana sura ya 4, anamwambia yule mwanamke kwenye kisima cha Yakobo, nipe maji mama. Sema, we, sisi hapa pana shida Wayahudi na Wasamaria. Hawa Wasamaria nao ni kitu kingine, nataka darasa lingine. Wasamaria ni watu gani? Lakini yule mama akasema sisi tuna shida kati yenu na Wasamaria, Wayahudi na Wasamaria, hatuchangamani. Sawa? Kwa kuwa hatuchangamani, siwezi kukupa maji. Sasa Yesu baadaye akasema, laiti ungejua naye kuomba maji ungemuomba yeye maji. Baadaye yule mama akasema, lakini tunaambiwa kuna nabii atakuja huko kutoka Israeli. Vipi? Atasema sawa. Yesu baadaye anamwambia sasa saa imeshafika na saa ipo, wamwabuduo Mungu atamwabudu katika roho na kweli. Maana Mungu ni roho, anawatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli. Ninaweza kuwa msabato lakini simwabudu Mungu katika roho na kweli. Ninaweza kuwa Mkristo wa Jumapili lakini simwabudu Mungu katika roho na kweli. Wote ni sifuri. Yesu anatafuta, Mungu anatafuta wanaomwabudu. Maanake anachokuja kutuambia, Sabato haitakuwa siku, tutakuja kuona huko mbele. Kwa sababu Yesu akasema mimi ndio Bwana wa Sabato, mimi ndio mwenye Sabato. Maana kuna mahali walimuuliza, sasa we Bwana unaponya siku ya Sabato? Akasema sikilizeni ni watu Wayahudi, sikilizeni, mimi ndiye Bwana wa Sabato. Sabato haipo kwa ajili ya watu. Sabato ipo kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Sio Sabato kwa ajili ya watu. Watu ni kwa ajili ya Sabato. Si kama Kiswahili naeleweka hapo. Sabato haipo kwa ajili ya nani? Ya watu, bali Sabato iko kwa ajili ya Mungu. Yaani ni maelekezo ya Mungu anayoyataka Mungu wanadamu tufanyeje? Tuyafate. Sio sisi tuiamuru Sabato itufate sisi. Ndio maana Yesu anasema watakao mwabudu sasa watamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Maana yake nini? Sio swala siku tena, ni swala la masaa yote uko rohoni. Maana yake moyo wako unampenda Mungu masaa yote, roho yako inampenda Mungu masaa yote, akili zako unashika zile amri mbili zile, sawa? Unampenda jirani yako, huwezi kumdhulumu, huwezi kuzini na mke wa mtu, mume wa mtu.
Na huwezi kuvunja Sabato.
Sasa usipozini ndio uvunji.
Na huwezi kuabudu miungu mingine.
Nakwambia usipozini, huwezi, ndio Sabato sasa umeiboresha, umeifanya kuwa hai. Kwa sababu Sabato sio ya mwilini, japo Wayahudi walikuwa wanafanya mwilini. Sabato ni jambo la rohoni, liliwekewa sheria za mwilini. Wakati wa Agano la Kale lilikuwa linatembea kwenye mfumo wa kimwili. Ndio maana Yesu akawaambia, kweli imeandikwa katika Mathayo 5. Si mmesikia imeandikwa jicho kwa jicho, si ndio? Jino kwa jino. Mimi nakuagiza. Aliyekuwa amesema jino kwa jino ni nani?
Musa.
Sio Musa, ni Mungu kupitia Musa. Sawa, aliyesema jino kwa jino ni Mungu kupitia nani?
Musa.
Kwamba mtu akikufanyia hivi mfanyie hivi. Hilo lilikuwa ni mfumo wa mwilini wa visasi kwa visasi. Mungu anasema no, hawa watu wasiishi kwa mfumo huo. Sasa akasema imeandikwa jicho kwa mimi nawaambia wapendeni wanaowaudhi, tena waombeeni, ili mpate kuwa wana wa baba yenu. Kwa nini muwe wana wa baba yenu? Baba ametupenda hajatupenda?
Anatupenda.
Ametusamea hajatusamea?
Anatusamehe.
Siku ya Sabato ilikuwa inataka nini?
Ilikuwa inataka tumwabudu Mungu.
Tumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Tumpende nani?
Mwenyezi Mungu.
Tumheshimu nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumpenda Mungu hakumaanishi tu kuabudu peke yake, kunamaanisha na kukupenda wewe. Yesu anasema utasemaje unampenda Mungu hali unayemuona unamchukia? Si unanielewa? Utasemaje mimi hapa ni mchungaji hapa nasema nampenda Mungu, lakini kuna mtu pale namchukia. Mimi simpendi Mungu, mnafiki. Kumpenda Mungu ni kumpenda mtu. Kumpenda mtu ni kupenda mpaka madhaifu yake. Ndio maana Mungu alitupenda mpaka sisi na madhaifu yetu na ujinga wetu. Anasema katika Efeso sura ya 2, alitupenda tungali wenye dhambi.
Tulipo hatujatubu, hatujamwomba msamaha, jamaa akatupenda. Anasema na ninyi ili muwe watoto wa baba yenu wa mbinguni lazima muwapende wanaowaudhi. Na aishi tu kusema muwapende, muwaombee.
Wakati tunaendelea mwalimu, kuna hiyo Jumamosi, kuna hii Jumapili. Zote ni siku na katika wiki zote zipo. Na amri ya Mungu ya kupumzika katika Sabato, tuseme Sabato sio siku, lakini kuna Wakristo wa Jumapili ambao walihama tu kutoka Jumamosi kwa sababu tayari ilikuwepo. Labda kuna ugumu gani basi tubaki pale pale kwenye Jumamosi, tufanye haya mengine yote ya masaa 24, lakini siku ya ibada ambayo tunakusanyika wote, kusanyiko letu liwe siku ya Jumamosi. Kwa nini imekuwa na ugumu huo? Kwa sababu mwanzo niliwahi kusikia kwamba shetani huwa anafanya kitu ambacho kinakuwa kinafanana na cha Mungu, ili mradi tu watu wamkwepe Mungu wamfuate yeye.
Mimi nafikiri kama ungekuwa umenipata vizuri kwenye mwanzoni hapa, ni kweli umeuliza kwamba kuna watu wanasali Jumamosi na kuna watu wanasali Jumapili. Maana yake wanakusanyika Jumamosi na wengine wanakusanyika Jumapili. Hawa wanaokusanyika Jumamosi wala si wahukumu. Kama tuko sawa rohoni, wala sihitaji kuwahukumu. Sawa. Hoja yangu ni hii, wakikusanyika Jumamosi pasipo roho na kweli ni uongo.
Sawa.
Ya kwanza hiyo. Ya pili, wanaokusanyika Jumapili wala si wahukumu. Sawa. Wanakusanyika kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa nini wanakusanyika Jumapili?
Kwa sababu tumefuata mafundisho mengine.
Hakuna mafundisho mengine.
Zipo na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, zote za Mungu.
Shida tulionao sisi, unajua ndio maana kwamba tunaweza tukafundisha watu kwa mapokeo na kwa mihemko yetu. Wanaosali Jumapili, wanaosali sasa, nafikiri hicho kipengele kama utataka kabisa tuje tukiweke vizuri. Wanaosali Jumapili wanapohesabu zile siku, sawa? Yesu wanahesabu sasa juma ngapi? Tunaanza Jumamosi, sawa, ambao ni siku ya kupumzika, sawa, siku ya saba, si ndio? Tunakuja Jumapili, siku ya kwanza ya juma, sawa. Wanazo sababu. Yesu alifufuka siku ya nini? Ya kwanza ya juma.
Maana siku ya yeye mwenyewe alifanya vile vile, tunaweza kusema alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akapumzika kaburini.
Pumzika, he. Lakini siku ya saba, siku ya nini? Ya saba, Yesu akafanyaje? Siku ya saba alikuwa kaburini, sawa, ambao ni Jumamosi, sawa. Siku ya kwanza ya juma Yesu akafanyaje? Akatoka kaburini, akafufuka. It means ni kazi inaanza. Sawa, eh? Yesu kilichokuwa kimemleta duniani ni nini?
Ukombozi wa wanadamu kutoka kwenye dhambi.
Ukombozi. Sabato ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa inahusu kumwabudu Mungu ili wanadamu tusitende dhambi.
Kwa ajili ya nini? Unaweza ukawa sahihi, unaweza ukawa sio sahihi. Nitakupa kidogo kwa undani kidogo. Sabato ilikuwa inahusu kukumbuka kwa wana wa Israeli. Na lengo la kwanza, wakumbuke kwamba walitolewa wapi? Utumwani. Wa Israeli, kwamba wako, yani ile Sabato tu wakikusanyika tu ile siku ya Jumamosi, cha kwanza wanakumbuka uumbaji kwanza, kwamba Mungu aliumba, sawa, akapumzika siku ya saba. Cha pili wanakumbuka kwamba tulitolewa wapi? Misri, kwenye utumwa. Na ndio maana Sabato inataka na wewe upumzishe mpaka wafanyakazi wako. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 12. Ngoja tuusome. Ngoja tuusome kidogo. Tuusome kidogo. Mimi napenda kujifundisha na kufundisha. Sawa, ndio maana nasema hii nani yako, topic yako haitakiwi haraka.
Sawa.
Wala haitakiwi asema hivi, uishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Kwa hiyo hapo ilikuwa ni siku ya Sabato.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sawa? Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako. Mwanao maana yake mtoto wa kiume. Anaposema mwanao maana yake ni watoto wa kiume. Wala binti yako wala mtumwa wako, maana yake walikuwa na watumwa wako ndani mwao, sawa? Wala mtumwa wako wala mjakazi wako, maana yake house girl, Sawa, eh? Mfanyakazi wa ndani huyo, wala ng'ombe wako hataki kula.
Kula au kufanya kazi.
Sasa wakila si ndio wamefanya kazi kule? Yesu alizuia hata kuwasha moto. Ng'ombe akila, kazi ya ng'ombe ni kufanya si anaweza kumpeleka kulima, asiyelima unampeleka kula nyasi.
Okay, sawa.
Kazi yake ng'ombe ni kula nini?
Yes.
Asile siku hiyo. Sawa? Wala ng'ombe wako wala punda wako aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Anaenda mstari wa 15. Nawe utakumbuka ya kwamba wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, Na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wa mwenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako akuamuru uishike Sabato. Maana usiseme tunashika Jumamosi na haya masharti yake na maelekezo yake ufanyeje? Uyafate. Asiweko mfanyakazi yoyote ndani anafanya kazi.
Okay. Yaani hapo ni sawa na mtu kwamba mwingine anasema labda hayo masharti sisi tumeshapewa. Sisi sasa tunaamua, sisi wa Jumapili tunaamua kwamba kwa sababu hata wao wenzetu wanaosema wanashika na wao hawashiki, na sisi sasa hatushiki kabisa.
Sasa wewe unalazimisha kwenye Jumapili. Mimi sijafika kwenye Jumapili kwanza.
Sawa.
Tutafika huko. Huyu Sabato huyu anapaswa hiyo siku ya Jumamosi asiweko mtu anafanya kazi. Maana yake kuanzia ile siku ya asubuhi inapodondoka tap. Sawa. Sasa hapa pana mitihani shehe.
Kweli hata hii amri tu ya kuzini yenyewe ina mitihani mingi.
Acha tu mikuzini. Hapa pana mtihani. Kwamba kwa sababu kuna maswali naanza kujiuliza, ina maana anaoga Ijumaa,
Ndio.
Jumamosi asioge.
Labda wanafanya.
Sawa? Jumamosi asipige mswaki. Maana hiyo ni kazi.
Ndio, inawezekana.
Ukiwafuatilia Wayahudi hata kuwasha taa hawawashage Jumamosi. Zile za kunyanyuka ukaenda kubonyeza. Hawaruhusiwi. Ila wanasema wanaweza kama kuna kifaa kinachoweza kujibonyeza chenyewe, Sabato haina shida. Wayahudi wenyewe kabisa wenyewe hawawashi gari Jumamosi. Kwa sababu kuwasha gari, kumbuka tulikotoka kwenye Kutoka, sababu usiwashe moto, ni kama kuwasha moto. Sawa? Yote hayo. Sasa swali ambalo tunatakiwa kuwa nalo sisi hapa, Mungu alikuwa anataka nini?
Wanataka tumwabudu labda kama kuna
Alikuwa anataka tuteseke hivyo kwamba tusiwashe taa, tusilime? Nimekwambia mwanzoni, Mungu alichokuwa anakitaka ni mtu aweze kuweka akili yake kwa Mungu.
okay, sawa sawa.
Sawa? Na ndio maana tunachohangaika nacho sisi, tunahangaika siku haya masharti hatuyasemi. Watu wanachogomba nacho nini? Wewe unasali Jumapili, wewe unasali Jumamosi. Sasa Jumamosi, wewe unayesali Jumamosi umeambiwa nini?
Afuate masharti hayo.
Wewe unayesali Jumapili kuna masharti gani umeambiwa? Kama yapo, tutakuja kuona yapo, hayapo. Unayafuata. Kwa hiyo kama hawa watu wote, maana hawa kinachosumbua msabato na huyu anayesali Jumapili, kinachosumbua hapa ni madhehebu, udhehebu, sio Mungu. Maana Mungu huyu tunatoka naye, tumetoka naye utumwani, Agano la Kale, tunaenda naye Agano Jipya. Si unanielewa? Agano Jipya anatuambiaje? Je, tutazishika sheria kama alivyokuwa ametuagiza huku, au sheria zitaandikwa ndani ya mioyo? Kwa sababu hawa Wayahudi ukisoma hizo sheria walikuwa wanatakiwa pia watembee nazo, zingine wamezining'iniza hapa. Yaani unafunga kama umefunga nini? Kama wale sekondari mkienda kuna zile nani au kibao, kama hujui umeambiwa speak English, kama unaweke wako kanani yako.
Speaker.
Kwamba lazima hapa babu usipoongea Kiingereza wanakufunga labda kinani kwamba huyu
Anaongea Kiswahili.
anaongea Kiswahili. Sawa. Wayahudi walitakiwa wazifunge zile amri, wananing'iniza, wakitembea zinasomeka, usiibe, usizini. Mungu anasema nitaziandika amri hizo hizo katika mioyo yenu. Sasa anaziandikaje? Nilikwambia yale mambo mawili: mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako. Sawa. Haya yanabeba zile amri. Sasa hapa Unaona hawa wameambiwa wafanyakazi wasifanye kazi. Leo kuna watu wanaenda kanisani wanaacha wafanyakazi nyumbani.
Hilo maana yake wanafanya kosa.
Ni kosa tayari kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa amri hizi za Sabato. Sio za Wasabato, za Sabato, za Mungu alizokuwa amezitoa kwa mifumo ya Sabato.
Lakini hiyo si inamaanisha hata wote, hata wa Jumapili sinatakiwa wamwabudu Mungu. Ni wote maana yake, hata wewe utakiwa umwache mfanyakazi nyumbani.
Ndio maana nimekuambia Mungu anatafuta nini?
Akili yote ielekee kwa
Kwamba sisi wote Jumamosi tunatakiwa wote, asiwekwe hata mmoja kubaki nyumbani. Jumapili hatakiwi hata mtu mmoja kubaki nyumbani. Kama tutaabudu Jumatatu asiweko mtu wa yani madam tunasema tunataka kumwabudu, kwa sababu kuna ibada ya peke yako masaa yote. Kuna ibada ya kujumuika, mnakusanyika kumpa heshima Mungu kwa pamoja, kutiana moyo kwa pamoja, kushuhudia matendo makuu kwa pamoja. Maanake hata mfanyakazi anatakiwa apumzike akamwabudu Mungu, mtumwa akamwabudu Mungu. Sawa? Sasa mifumo ilivyo ya dunia, kuna mahali itakukatalia tu.
Okay, sasa hiyo ndo nguvu ya shetani inakuja kuingia hapo.
Sasa Mungu ana akili kuliko nguvu ya shetani. Si umenielewa?
Lakini kama tulishachezewa tayari.
Kuchezewa ni sisi tuna,
Yaani tangu mwanzo mchungaji, tangu tumeanza kufanya interview hii leo, naona kabisa upo sawa kabisa kama Biblia inavyosema, isipokuwa unachozungumzia kwamba ule ugumu sisi tunaweza.
Nisikilize basi. Sheria zile ambazo nimekueleza hivi, wala Mungu hajawahi kushindwa na shetani. Shetani ni kiumbe kidogo sana. Sisi ndio tunamkuza. Mungu ameshaweka mifumo. Sawa, kwamba dunia, Mungu alijua dunia maarifa yatakapoongezeka dunia itabadilika tu. Wewe ni daktari, utatakiwa Jumamosi uende kazini. Bado wale watu ni watu wa Mungu, watakiwa waponywe. Ndio maana Yesu aliponya siku ya Sabato. Wayahudi.
Kuponya sio kufanya kazi. Kuponya sio kufanya kazi.
Unapozunguka kumtibu mtu unafanya nini?
Nazungumzia ile ya kwamba sizungumzi katika kufanya kazi kwamba leo naenda kufanya kazi ya kwenda kuponya. Hapana. Yaani nazungumzia ile mtu kwamba ana emergency natakiwa nimfanyie vile, nimponye na nisichukue pesa yake, na nisichukue pesa yake.
Hapana, sio emergency, sio emergency. Mwanangu, sio emergency mwandishi. Hiyo sio emergency. Yesu alimponya siku ya Sabato. Wayahudi wakanyanyuka kabisa, wakasema hivi, ziko siku sita za kufanya kazi. Maanake walijua uponyaji ni kazi. Sawa? Wakamwambia tena Yesu, anamwambia, Yesu akatolea mfano hivi, akamwambia hivi, ni yupi kwenu ambaye punda wake amedumbukia kwenye shimo siku ya Sabato? Atamwacha kwenye hilo shimo, aende asali, arudi akiwa yule punda kwenye maji au kondoo wake amepotea. Maana yake Yesu alichokuwa nakifungua hivi, akili yetu bado imefungwa. Sisi tunafikiria siku, hatufikirii mwenye siku. Mwenye siku alitaka nini? Tumwabudu, tumtukuze, tumuinue. Mwenye siku yuko hapa. Ndio Yesu mwenyewe yuko hapa mwenye. Ndio maana akasema mimi ndiye Bwana wa Sabato, mimi ndio niliyeiweka Sabato, mimi ndio nimeiandika, nimeiamuru Sabato iandikwe. Sasa niko hapa, naijua Sabato kuliko ninyi mnavyoijua. Najua mapenzi ya Sabato na mpango wa Sabato ulivyo. Mungu ndo aliweka hiyo siku. Kwa ndani ya hiyo siku mimi najua nini kilichopo, nini kimepungua. Sasa nataka niikamilishe.
Sawa. Wakati tunaendelea, hayo mambo yaliyowekwa, hayo masharti yanaonekana yana ugumu fulani, lakini kuna jambo ambalo naliona ni rahisi sana, lakini kuna mchungaji mmoja alishawahi kuniambia hilo neno jambo naliona ni rahisi ila ni gumu kwa sababu aliyelileta hiyo ni shetani, na mambo ya shetani yanaonekana mazuri.
Gumu lipi hilo unaigumu?
Jambo rahisi kwangu naona tukisema tuhamie kusanyiko letu leo Jumamosi, yani kuhama hapo naona ni rahisi sana. Isipokuwa kinachotuzuia ni kwa sababu hilo fundisho sio la Mungu. Yani ya kuhamia Jumamosi ni la Mungu, ila la Jumapili la shetani limesharahisishwa, linaonekana hilo ndo linatakiwa lifuatwe.
Nani alilifanya la Jumapili likawa la shetani?
Labda shetani mwenyewe inawezekana.
Wapi imeandikwa?
Si kama hivi, kama tunakiuka amri za Mungu, si maana yake tunafuata ya shetani.
Mwandishi, sijui kama umenisikiliza.
Nakusikiliza vizuri, lakini basi labda nikuulize wewe, kuna ugumu gani wa kurudi Jumamosi?
Ndio maana ngoja.
Acha na masharti kwamba hayo kidogo yanakuwa na ugumu, kupunda wako nini, yote yanakuwa magumu. Ili tu la kurudi Jumamosi.
Ngoja basi. Ngoja basi.